Na mtazamaji wa Stein TV, ni katika uwanja wa Kaitaba ambapo tumeshuhudia mbungi nzito kabisa kati ya Kashai pamoja na kikosi cha Rwamishenye. Ninaye team captain ambaye kwa sasa ametoka kupata matokeo, atueleze nini siri ya mafanikio mpaka wanatinga katika hatua ya fainali. Captain, habari za muda huu?
Nzuri.
Tumeona umeshinda, shangwe ni kubwa sana, haikuwa rahisi. Umetanguliwa kufungwa goli. Siri ni ipi mpaka mkarudisha na mkaongeza tena?
Cha kwanza tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi vizuri na kupata pointi tatu muhimu za kwenda fainali. Cha pili naweza nikawashukuru wachezaji wenzangu kwa maana kila mmoja alikuwa na jitihada zake za kuweza kufikia malengo. Na pili tumeenda half time tulikuwa tunaongozwa goli moja. Kikubwa na kocha wetu ametoka kwenye mfumo kwamba bana kinawezekana kama wao walivyoshinda game ya kwanza na sisi tunaweza kushinda game ya pili.
Eriki, tumeona game ilikuwa ni nzito. Wewe kama mchezaji ambaye tumeona umecheza mechi kubwa sana, ilikuwa ni game ya aina gani kiufundi zaidi? Ilikuwa ni game ya aina gani?
Cha kwanza ilikuwa ni game ya tension. Kwa maana ukija kuangalia mashabiki wengi waliokuwa wamekuja walikuwa wanategemea Kashai kuonesha mpira ule ambao tulikuwa tunauzoea. Ila tumekutana na kitu kama surprise kwa maana timu yetu pinzani walikuwa na watu experience na watu wenye uzoefu wa kucheza, kwa maana hiyo ndio imekuwa mechi nzuri na kutupa wakati mgumu kuweza kufikia lango lao.
Asante sana team captain.
Shukrani.
Naam, huyo ni team captain wa kikosi cha Kashai Eriki Mwijage Zenden. Katika uwanja wa Kaitaba nimeweza kuzungumza na kocha, lakini pia nimeweza kuzungumza na makapteni wa timu. Nikiripoti uwanja wa Kaitaba, Jonas Nixon, na hii ni